Ambalo limezua gumzo kunako mitandao ya kijamii ni kuhusiana na moja kati ya watu ambao wakiamua kuuteka mtandao wanaoteka kweli kweli, Chief Goodlove. Moja kati ya tukio ambalo amelifanya kubwa zaidi ni kuweza kuwafurahisha watoto yatima, kuweza kuwapeleka supermarket wachague kile ambacho wanakihitaji, sambamba na hivyo kuwapeleka Shishi Food na mazuri mengi kuwafanyia. Mbele yako ni miongoni mwa watu ambao mara nyingi tumezoea kumuona na Chief Goodlove, Sheikh Sharifu Firdaus Al-Kadiri. Nazungumza naye kuhusiana na kile ambacho ndugu yake amekifanya na atatuambia ukaribu wake na Chief Goodlove upoje. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana. Ni kwa mara nyingine tena tumeweza kukutana, lakini pia niombe samahani sana mliponihitaji kuzungumza, nilipopaki pale gari kuna watu nilikuwa nafanya nao mahusiano katika gari kutoka nje za nchi, kwa hiyo ndio maana nimechelewa kuja, na kuna watu ninawaheshimu sana kama nyie watu wa habari. Nyie watu wa habari kwangu ni watu wa thamani sana, kwa hiyo huwa napenda sana neno samani, huwa napenda sana kulitumia, kwa hiyo mtaniradhi katika hilo. Kwanza Chief God ni katika moja ya mabesti wangu, katika moja ya marafiki zangu wa karibu sana ambao pia na wa appreciate katika kiale ambayo mazuri wanayoyafanya. Na sisi tumekuwa hatuna desturi ya ku appreciate mambo mazuri. Na moja ya sifa ya mtu mbaya ambayo mtu hutakiwi kuwa nayo ni sifa ya kuto appreciate, kutoyakubali ya mambo mazuri mtu anayoyafanya. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kwa hiyo all and all, yote kwa yote, Chief God ni katika moja ya marafiki zangu wa karibu sana, kaka yangu, brother wangu ambaye tunashauriana mambo mengi sana. Na hivi karibuni amefanya mambo ambayo nikasema hapana, niseme. Niseme, na nilikuwa ninatamani kuweza kusema hivi. Swala ambalo pia mimi limenishtua. Alinipigia simu pia ilibidi niwepo katika swala la kwenda kuangalia mtu aliyosauliwa na jamii, mtu aliyotengwa, naye si mwingine ni yatima. Sisi Uislamu unatuambia, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, mimi na atakayemlea yatima, atakayemlisha yatima, atakayemnywesha yatima, siku ya kiyama atakuwa hivi. Alionyesha vidole viwili kwamba atakuwa beneti hivi. Na yatima, unapomsaidia yatima umemsaidia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unapompenda yatima umempenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na unapomuudhi yatima umemuudhi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni yatima tena chini ya mayatima, yatima wa baba lakini pia yatima wa mama. Kwa hiyo mayatima wanahitaji sana kupewa furaha. Ili swala la Chief God kuwapeleka hususan katika supermarket moja kubwa sana katika jiji hili la Dar es Salaam, na kuwapeleka pale akawaambia chagueni kile mnachokihitaji. No. Yani chukueni kile mnachokitaka kwa gharama yoyote, kwa pesa yoyote, chukueni mnachokitaka. Hili ni swala moja zuri sana. Bwana, tuseme bwana, maua yake apewe. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, na katika watu ambao mimi nawaombea sana dua ni huyu kaka yangu. Yaani swala kwanza hili la kuwapeleka kuwanunulia vitu, akawatoa katika kituo chao, akawapakia katika gari, akaenda kuwapeleka pala, bwana hebu chukueni mnachokitaka. Tena huyu kachukua hiki, kachukua, kawatia furaha, kawatia smile katika mioyo yao, kuweza kusahau msiba wa baba yao na mama yao. Lakini pia hakuishia hapo, akawachukua wale watoto kawapeleka kwa yule msanii anaitwa Shishi Food.
Shishi Food.
Akawapeleka pale wakapate taamu, wakapate chakula. Ni swala zuri sana, nina appreciate. Mwenyezi Mungu amjalie kila pale alipotoa. Atakayemlisha yatima Mwenyezi Mungu na yeye atamlisha siku ya Kiyama. Atakayemnywesha yatima naye Mwenyezi Mungu atamnywesha siku ya Kiyama. Atakayemvisha yatima naye Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atamvisha. Atakayekaa na yatima Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atamwenda kumweka katika pepo pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tu Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, na mimi nimependa na nime appreciate hiki ambacho kaka yangu, brother wangu Chief God, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Nimependa sana, nimependa sana pasina kuwabagua. Na hivi ndivyo mila zetu na desturi zilivyokuwa Watanzania. Sio wa kubaguana kwa rangi zetu, kwa makabila yetu, kwa dini zetu, ni katika kusaidizana, kusaidia jamii kama hivi. Ni swala moja zuri sana.
Sawa, Sheikh Sharifu, linapotokea jambo kama hili kuna mengi ambayo yanazungumzwa. Wapo ambao watasema kwa uzuri na wapo ambao watasema kwa ubaya. Komenti nyingi walikuwa wanambeza Chief kwa hiki ambacho amekifanya. Watu wanasema kwamba pesa walizotumia kwa vijana hao ni pesa haramu. Watu ambao wanasema kwamba pesa za Freemason. Wengine wamesema kwamba unayafanya hayo ili mradi mambo unatoa kafara mambo yako yapate kunyooka.
Anatoa kafara.
Hii wewe unaitazama vipi kwa hiki ambacho watu wanachokisema?
Mwenyezi Mungu anawapa wale wanaotoa. Siri hiyo. Ukitaka upate maisha yako yafunguke, Basi uwape watu. Kuwa na desturi ya kutoa. Mimi ni katika watu ambao sijawahi kusema kusimama pale nikajisifu kwamba mimi nina pesa. Ukiwa una pesa ukasema mimi nina pesa, si katika jambo baya. Sababu Uislamu unatuambia fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, neema zake Allah kuzihadisia ni katika swala moja zuri sana. Yani kusema kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa ni vizuri sana. Unaweza kusema ili uhamasishe watu waweze kutafuta pesa katika njia halali vizuri. Na uwezi ukafanya jambo ukasemwa na watu wa kuzungumzie kwa uzuri, hapana. Lakini ukweli utaonekana kuwa ukweli. Nyie ambao ni matajiri, tunasema ni matajiri, hebu fanyeni basi kama haya aliyoyafanya. Fanyeni kama haya aliyoyafanya chifu. Nyie si mna pesa? Na unapotoa, unapomfanyia yatima, ndo maana leo unaona chifu ashuki, anaendelea kupanda. Na sio huyo tu. Ipo siku hapa nitakuja kumwaga siri. Mimi siri ninazo nyingi sana. Umeelewa? Ipo siku nitakuja kumwaga siri. Leo unaona watu, kuna watu hawashuki, yani kila siku wako juu. Wana desturi ya kutoa. Na nyinyi ambao msije kushangaa chifu baadaye anakuja kufanya tukio jingine, mkasema vipi? Hii ndiyo kafara. Hawa mayatima wakisema alhamdulillah, wakishukuru, basi Mwenyezi Mungu anafungua. Na sisi Uislamu si lazima kwamba anayefanya mambo anayeweza kufanya sijui kujenga msikiti, kufanya kaza au ni Muislamu. Hapana. Hapana. Mheshimiwa Magufuli ametujenga msikiti. Kwa hiyo si kana kwamba Uislamu unambana mtu asiyokuwa ni Muislamu kushindwa kufanya jambo la kiimani ya Kiislamu. Hapana, Uislamu hauko hivyo. Mafundisho ya Uislamu hayako hivyo. Mtu ambaye sio Muislamu anafaa pia kufanya mambo mazuri. Kwa hiyo anayefanya mazuri aombewe dua na apongezwe. Anayelipa mema na anayelipa ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Tumezoea kukuona kwamba unamsema kwa mazuri sana Chief Goodlove, na tumezoea kukuona ukiwa naye tukio lake la mwisho pale alipokuwa anagawa mchele maeneo ya Kinondoni, uliweza kuzuru kwa maana kwamba ulikuwepo pale. Watu wanajaribu kuunganisha doti na hivi ambavyo vinaendelea sasa hivi kusema, watu wanasema wewe sio Sharifu, na baadhi za comment wanasema kwamba huyu rafiki yake Chief Goodlove kwa nini anakuwa Sharifu?
Na mimi pia huwa sina desturi ya kusema, sina desturi hiyo. Sasa mimi sikusoma, nimesomeshwa. Na sikufugwa, nimelelewa. Nimelewa, kuna niweke sawa hapa Kiswahili hiki kwamba mimi sikusoma, nimesomeshwa, sikufugwa ila nimelelewa.
Maana yake nini?
Yaani kufuga vipi na kusoma ni vipi? Kusoma mtu anaweza kuna kala yako kanunua kitabu ukasoma. Mimi nimekaa chini ya mashekhi nimeweza kupata baraka zao na kusomeshwa. Kulelewa ya mtu wakakulea nimelewe mtu fulani bwana analelewa na mzee fulani, analelewa na bwana fulani. Ni katika Kiswahili ambacho nakusudia. Kufugwa ni vipi? Hujui mtoto ameingia saa ngapi nyumbani, ametoka saa ngapi, amecheza na wakina nani, ametoka na wakina nani, anakwenda wapi, saa ngapi. Ndivyo ninachokusudia hapo. Kwa mimi nimelelewa, lakini pia sikusoma, nimesomeshwa. Yaani kwamba nimeenda fulani, nimekaa chini ya mashekhi nimeweza kupata baraka zao. Na mimi sina desturi ya kuwajibujibu watu, siwezi kupambana na mtu mimi. Ninachokifanya kwa sababu sifanyi kushindana na mtu. Nafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na nitaendelea kukamata katika kile ninachokiamini. Najua ninachokifanya simkosei Mungu. Na sifanyi kwa ajili ya kushindana na mtu fulani au kutafuta kwa kiki kwa mtu fulani. Hapana. Ninachokifanya mimi nafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na pale ninapokosea Mwenyezi Mungu anisamehe. Napopatia Mwenyezi Mungu aendelee kunipa baraka zake. Kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu mlango wa kuomba msamaha bado hujafungwa. Kwa hiyo tuutumie. Yeah.
Kwa haya yote ambayo yanaendelea sasa hivi mtandaoni, kuna namna yote ambayo imerudisha nyuma jitihada zako, imerudisha nyuma harakati zako, imerudisha nyuma zile habari zako za kuwasomea watu dua na visomo tofauti, kusema kwamba kwa sasa kituo changu sasa hivi naelekea kukifunga ama tena sitamani kufanya huduma za dua?
Sasa na mimi sina desturi ya kukatishwa tamaa na siwezi kukubali pia kukatishwa tamaa. Utaanzaje mimi kunikatisha tamaa? Kwa sababu nafanya kazi ambayo ni ya uwito, Mwenyezi Mungu lazima akuchague. Si wapo mashekhe bwana wafanyi kazi inayofanya. Kwa ni kazi ya kuchaguliwa na Mwenyezi Mungu humruzuku amtakaye. Mimi nitarejea vipi? Yaani nishindwe kufanya mambo yangu kwa ajili ya mtu? Huna kipaji hicho bwana. Wewe huna ulimi huo mimi wa kunambia, yani wa kusema mimi niweze kurudi nyuma. Nirudi vipi? Mimi kituo changu ni kidogo na yajayo nafurahisha Allah nijalie tu katika plani ya kuweza kujenga ghorofa floor 3 ili watu wajaze.
Ah.
Nina watu wengi sana pa kuwaweka sina. Nina wagonjwa kutoka ndani ya nchi, nje ya nchi, nina watu wengi sana. Yani ule muda, yani mpaka nyewe wenyewe mnakuja ofisini kwangu mnaona. Yani pa kuwaweka watu sina, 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 sina. Sina, na naishukuru sana serikali iko na mimi bega kwa bega katika swala zima la usalama na kuhakikisha watu wanapata huduma iliyokuwa sahihi. Wallahi namshukuru Mwenyezi. Yani ndio kwanza mimi nazidi kupanda juu hivi. Nazidi kupanda juu. Najiandaa tu inshallah mwaka huu mwezi wa 12 Mwenyezi Mungu akijalia mambo kama yakienda vizuri tutakuwa tuna jambo pale kwa Mkapa. Kuna dua moja kubwa sana ya kuwajaza watu uwanja wa Mkapa. Na hili linawezekana.
Ulizungumzia kwamba kuna uwezekano huenda Mama Samia akawepo. Kuna jitihada zozote ambazo umeshazifanya?
Ndiyo. Jitihada zinaendelea kufanyika. Na mimi ni kijana wa Mama Samia. Mama yangu nampenda sana. Tunamkumbuka sana katika dua. Sababu nchi inapokuwa salama sisi tunapata fursa ya kufanya dua, ya kuwakusanya watu katika majambo yaliyokuwa ni mazuri pasina vurugu biidhnillah. Na mimi sikusudii kuwafarakanisha watu. Na mimi nafurahi sana tunapopatana, tunapoongea, tukakaa sehemu moja, ni nzuri, napenda sana. Sababu mnaposhikamana ni katika jambo zuri sana. Ndio maana mimi namfanyia dua Muislamu, asiyokuwa Muislamu, mpagani, asiyokuwa na dini. Mimi ni shekhe wa watu wote. Yeah.
Sawa, tumalize. Nimekuwa napokea malalamiko na watu wengi sana, au napokea kutafutwa na watu wengi. Wengi wanajua sisi ambao watu wa online tunaposti sisi ni masharifu. Wengi wanaonekana wanataka huduma zako. Vipi ambavyo unaweza kukupata? Siku gani ambazo huduma zako zipo na hasa waje wapi?
Mimi nipo Kongowe kwa Mkolea, wilaya ya Mkuranga, Pwani, wiki hii wa Mbagala. Unapanda gari tu mwambie niteremshe Kongowe kwa Mkolea kwa Sheikh Sharif, utateremshwa. Lakini pia niwaombe radhi sana wale ambao wanafanya mawasiliano yanakuwa hayajibiwi kwa muda. Niko na watu wengi sana. Ukipata fursa ya kuja Zawiani njoo. Mimi natibu, una pesa au una pesa, njoo nikusaidie. Nipo kwa ajili ya kuwasaidia watu. Nagawa mpaka dawa bure. Yeah. Na kuna tiba za pesa. Lazima tuambizane ukweli. Yeah. Kwa kuja kwa Sharifu kuna vitu, kuna dua kubwa zinafanyika, dua za vichinjo. Ukihitaji kufanywa hiyo utafanyiwa. Sababu mafanikio ya dua na dua katika kujibiwa, ushindi upo katika kuchinja. Sababu Mwenyezi Mungu ametuambia tuswali kwa ajili yake na tuchinje ni kwa ajili yake. Yeah, yajayo yanafurahisha. Hiyo sio hali yako. Hayo sio maisha yako. Inawezekana wewe ni mtu wa kuteseka, kila siku una discourage, kila unalofanya haliwi, unakamata pesa zikai, ukianzisha biashara zinakufa. Basi njoo ofisini tukae tukuelekeze kwamba wewe ni mtu wa thamani. Njoo tukuelekeze kwamba kuna mambo ambayo inabidi uyafanye uweze kutoka katika hali uliyokuwa nayo kwenda katika hali nyingine, kwani wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi.
Shukrani sana.
Asante wa ilalika.